Katika mfumo wa magereza katika jimbo la Texas nchini Marekani, jamaa mmoja alivunja rekodi ya kutoroka gerezani kiasi cha kuwafanya walinzi waliokuwa wakiogopwa sana kuwa kama watoto. Jamaa huyu mwenye akili nyingi hakutoroka mara moja pekee, bali mara nne, tena ndani ya kipindi kisichozidi miaka 5. Matukio haya ya kutoroka gerezani, kila moja lilikuwa na upekee wake, na matukio yote haya yalitumia akili ya hali ya juu. Lakini tukio la mwisho ndilo tukio lililokuwa noma zaidi. Lilikuwa ni tukio la kipekee kweli kweli na kushangaza kiasi cha mtu kuweza kuhisi labda pengine ni skripti ama movie tu. Stori ya leo inajumuisha matukio yenye kutumia akili kubwa, mipango na uthubutu wa hali ya juu. Kama ndio kwanza unakutana na channel hii, hakikisha una subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya. Stori yetu inaanzia miaka 1990 ikimhusisha jamaa mmoja aliyefahamika kama Steven Russell. Wakati huo Steven hakuwa na rekodi yoyote ya uhalifu na alikuwa akifanya kazi kama mhasibu katika moja ya kampuni huku akiishi maisha ya amani bila kuwa na changamoto yoyote. Hata hivyo, maisha ya Steven yalibadilika kwa kiasi kikubwa baada ya meneja wake kumfukuza kazi. Tukio hili lilimfanya kuwa na hasira kubwa bila ya kujua nini cha kufanya, hasa kutokana na namna alivyokuwa amejitoa katika kazi na alikuwa akitumia muda wake mwingi kufanya kazi kwa umakini. Baada ya tukio hili, mtazamo wa Steven kuhusu maisha ulibadilika kwa kiwango kikubwa. Alibadilika kutoka kuwa mtu aliyeheshimu sheria na utaratibu hadi kuwa mtu mwenye hasira na aliyejawa chuki. Hasira yake ilichochea vingi, jambo ambalo lilipelekea mwelekeo na hatma ya maisha yake kubadilika kabisa. Steven alifahamika zaidi kwa uwezo wake mkubwa wa akili pamoja na kuchangamana na watu, hivyo aliamua kutumia uwezo wake huo kuanza kufanya utapeli. Safari yake ilianzia na makampuni madogo ambapo alianza kutapeli na alitarget zaidi makampuni ya bima. Alikuwa akitengeneza matukio ya ajali huku mengine yakiwa na hatari kubwa kwa lengo la kukusanya fedha kutoka kwenye kampuni za bima. Hata hivyo, mnamo mwaka 1992, moja ya matukio yake ya kitapeli yaligundulika na hatimaye alikamatwa na vyombo vya usalama. Baada ya kusomewa mashtaka, alipatikana na hatia ya utapeli na kujipatia kipato, jambo ambalo lilipelekea ahukumiwe kifungo cha miezi 6 gerezani. Lakini Steven hakuwa na wazo la kutumikia kifungo chote gerezani. Mwezi mmoja tu baada ya kuingia gerezani, alianza kusuka mipango ya kutoroka katika gereza hilo. Kwanza kabisa, alianza kuwafuatilia walinzi pamoja na wafanyakazi ndani ya gereza, ambapo alifuatilia ratiba pamoja na mizunguko yao ndani ya gereza. Aligundua njia rahisi ya kuwadanganya walinzi ili kuweza kutoroka gerezani. Steven aligundua ya kuwa walikuwepo wafanyakazi ambao mara kwa mara walikuwa wakiingia ndani ya gereza kutekeleza kazi mbalimbali, na ukifika muda wa kuondoka walikuwa wakienda kwenye chumba cha walinzi na kugonga mlango, kisha walinzi walikuwa wakiwafungulia mlango na waliweza kutoka nje ya gereza kama kawaida. Kitu pekee kilichokuwa kikiwatofautisha wafanyakazi hawa ni kwamba walikuwa wakivaa nguo za kiraia na sio nguo za wafungwa, na pia walikuwa wakibeba radio call kila mmoja. Steven aligundua kuwa wafanyakazi hawa hawakuwa waajiriwa wa kudumu wa gereza, bali wafanyakazi waliokuwa wakiingia mara kadhaa ndani ya gereza kutekeleza kazi fulani na kisha kuondoka. Steven akasuka dili na jamaa mmoja ambaye atamuingizia kinyemela nguo za kiraia pamoja na radio call ndani ya gereza.
Baada ya kupata vitu hivi, Steven alikuwa akijichanganya na wafanyakazi waliokuwa wakiingia ndani ya gereza na kujifanya kama anakagua baadhi ya vitu hivi huku akiongea na radio call. Baada ya muda kadhaa kupita, Steven alisogea hadi katika chumba cha walinzi akiwa amevalia nguo za kiraia na mkononi mwake akiwa na radio call. Kisha akagonga na kuwapa ishara ya kwamba wamruhusu atoke. Walinzi bila kujua wakafungua mlango wa gereza na kiulaini kabisa Steven akatoka nje ya gereza na kuwa huru kwa mara nyingine. Sasa baada ya tukio hili, Steven aliamua kutengeneza utambulisho mpya na kuhamia katika jimbo la Florida ambapo aliishi kimya kimya kwa miaka miwili tangu mwaka 1992 hadi mwaka 1994. Baada ya tukio la wizi na utapeli wa kampuni ya bima, uchunguzi na ufuatiliaji kutoka kwa mamlaka ulifanikisha mwamba huyu kukamatwa tena na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Alirudishwa tena gerezani ambapo wakati huu aliamua jambo la kipekee katika maisha yake, ambapo wakati huu aliamua kutumikia kifungo chake chote bila ya kutoroka, ikizingatiwa ya kuwa muda wake ulikuwa ni chini ya mwaka mmoja. Hata hivyo, baada ya kumaliza kifungo chake na kuachiwa huru, alifanya kazi katika duka la bidhaa mbalimbali za vyakula, lakini hii haikuondoa kiu yake kubwa aliyokuwa nayo. Steven alitaka kuishi na kufurahia maisha ya kifahari. Sasa atawezaje kuishi maisha hayo ya kifahari? Mwamba Steven aliamua kubadili gia angani bwana, ambapo aliona aachane na makampuni madogo aliyekuwa akiyatapeli na kisha kuhamia kwenye utapeli wa kiwango kikubwa wenye mpunga mrefu. Siku zikasogea bwana, na ule mpango aliyekuwa akiusubiria ukaanza kujitokeza, ambapo moja ya tangazo la ajira katika moja ya kampuni kubwa ya bima ya afya nchini Marekani lilitolewa kupitia gazeti na likamvutia sana. Changamoto ni kuwa jamaa huyu hakuwa na sifa wala vyeti vyovyote vinavyoweza kumfanya kupata kazi hii, lakini hili halikumzuia hata kidogo. Kitu cha kwanza alichokifanya ilikuwa ni kufoji wasifu, yaani CV, na kuweka vielelezo feki vya degree pamoja na elimu aliyokuwa nayo, lakini pia ujuzi wake na namna ambavyo amefanya kazi katika makampuni mbalimbali mbali ya bima nchini Marekani. Hii ilikuwa ni hatua ya kwanza tu. Hatua ya pili, jamaa huyu aliamua kuanza kujifunza kwa kujisomea masuala mbalimbali yanayohusu fedha pamoja na nafasi ya kazi anayotaka kuomba. Alinunua magazeti mbalimbali kama vile The Wall Street Journal pamoja na vitabu mbalimbali vinavyoelezea masuala ya usimamizi wa fedha. Steven alikuwa na uwezo mkubwa sana kichwani na alikuwa na uwezo wa kuchanganua mambo, ambapo baada ya muda aliweza kufahamu mambo mengi katika nafasi aliyotaka kuapply pamoja na lugha inayotumiwa na watu wa fedha. Alipowasili kwenye interview, kila kitu kilienda poa kabisa. CV na uwezo wake mkubwa na nafasi anayoomba viliwashawishi kuwa jamaa huyu ndiye aliyekuwa chaguo sahihi kwenye kazi hiyo. Kimbembe ni kuwa baada ya interview kumalizika, walimuomba namba za simu pamoja na majina ya kampuni alizofanya nazo kazi ili kuweza kuthibitisha juu ya kazi zake pamoja na utendaji kazi wake. Lakini Steven hakuwa boya hata kidogo. Alilijua hilo tangu mwanzoni kabisa, hivyo aliwapa namba za kampuni tatu pamoja na majina yake. Lakini alichokifanya ni kuwa namba zile alikuwa ameziweka call forwarding, hivyo wanapozipiga basi haziendi kwa kampuni husika, bali wakipiga simu zinaingia kwenye simu yake mwenyewe. Kwa umakini na utulivu mkubwa, Steven alizijibu simu zile huku akibadili sauti na kuzungumza kwa confidence ya hali ya juu. Kupitia simu zile aliweza kuongeza sifa kwa kampuni inayotaka kumwajiri na kuonyesha namna gani uwezo wake ni mzuri hata katika kampuni alizofanya nazo kazi hapo awali. Kumbe wasichokuwa kikijua ni kwamba walikuwa wanazungumza na mtu yule yule aliyeomba kazi katika kampuni yao. Baada ya kujiridhisha kutoka kwa kampuni hizo, Waliamua kufunga dili bwana na kumwajiri Steven na kumweka katika nafasi kubwa ya maamuzi itakayomfanya kutekeleza mpango wake mkubwa aliyokuwa nao. Siku zikasogea bwana, na isivyo bahati alinaswa kwenye moja ya jambo alilolifanya, ambapo alikuwa akihamisha kimya kimya kiwango cha fedha kwenda kwenye akaunti yake binafsi kutoka kwenye kampuni hiyo. Sasa benki yake iliingiwa na wasiwasi kutokana na kiwango kikubwa cha fedha kilichokuwa kikiingia, ambapo baada ya kufuatilia fedha hizo waligundua kwamba zinatoka kwenye kampuni ya bima aliyekuwa akifanya kazi. Na baada ya taarifa kumfikia mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo, aliagiza uchunguzi ufanyike juu ya taarifa za fedha. Baada ya ufuatiliaji, waligundua kiasi kikubwa cha fedha kilikuwa kikihamishwa na mwamba Steven, na walipochimba zaidi wakagundua ya kuwa alikuwa ni mhalifu ambaye bado alikuwa kwenye uangalizi baada ya kutoroka gerezani. Habari za Steven zilisambaa haraka kama moto wa msituni hivi, kiasi cha kuifikia ofisi ya mwanasheria wa eneo hilo ndani ya muda mfupi. Steven alishaona hatari iliyokuwa mbele yake, hivyo akapanga kutoroka. Alifanikiwa kutoa kiasi cha dola 40,000 kutoka katika ATM kadhaa kabla ya akaunti yake kuzuiliwa. Sasa baada ya akaunti yake kufungwa, Steven alifanya jambo moja la kijinga, ambapo aliamini ya kuwa bado anaweza kwenda nyumbani kwake na kufungua kabati zake za siri kuweza kutoa fedha na vitu vya thamani alivyokuwa amevihifadhi kabla ya kutokomea. Kitu ambacho alikuwa hakifahamu ni kuwa polisi walikuwa mbele ya muda, ambapo walikuwa wameweka kambi maeneo mbalimbali kuizunguka nyumba yake, wakimsubiri tu atie pua ili waweze kuishi naye. Wakati akikaribia mlango wa nyumba yake, mara moja walimnyakua kama mwewe vile na hatimaye kumkamata tena kwa mara nyingine. Na wakati huu dhamana yake walizidisha hadi kufikia dola 950,000 za Kimarekani, ambazo kwa wakati huo ilikuwa ni sawa na milioni 475 za Kitanzania. Ilionekana ni ngumu kabisa kwa jamaa huyu kupata kiasi hicho cha fedha, hasa baada ya akaunti zake kuzuiliwa. Hata hivyo, Steven bado aligoma kukubaliana na hali ya kuendelea kubakia gerezani. Baada ya miezi miwili akiwa gerezani, alianza kusuka mipango ya kutoroka tena, ambapo Steven aliona upenyo atakaoweza kuutumia akiwa ndani ya gereza. Kwa kutumia uwezo wake wa utapeli na kudanganya, alitumia simu ndani ya gereza na kupiga namba za ofisi ya karani wa gereza alilokuwa amefungwa. Na bila ya woga alijitambulisha kama Judge Charles Hum. Huyu ni jaji ambaye ndiye aliyekuwa akisimamia kesi yake. Alimweleza mfanyakazi wa ofisi ya karani ya kuwa ana mfungwa anayefahamika kama Steven Russell ambaye dhamana yake imewekwa dola 950,000 za Marekani, na hivyo inahitajika kubadilika dhamana hiyo na kupungua kiwango hadi kufikia dola 45,000. Mfanyakazi huyu alibadilisha taarifa za kesi ya Steven na kuweka kiwango cha dhamana kuwa dola 45,000 badala ya dola 950,000. Sasa mwamba Steve alikuwa na muda mchache sana wa kuhakikisha ya kwamba anapata kiasi hicho cha fedha kabla ya mchongo wake kusanukiwa. Steven alitengeneza mchongo wa kuwasiliana na kampuni za kuwakopesha wafungwa. Licha ya kuwa hakuwa na vigezo, lakini hakuacha kujaribu. Hatimaye, baada ya mazungumzo marefu na ushawishi mkubwa aliokuwa nao, alifanikiwa kuwashawishi jamaa wa kampuni hiyo kumlipia dhamana yote. Mwamba akaachiwa huru kwa dhamana. Iliwachukua mamlaka siku 5 hadi kugundua umafia aliyoufanya Steven, na hivyo wakaanza kufuatilia kupitia mawasiliano yake ya simu, na baada ya muda mfupi walifanikiwa kufahamu sehemu alipokuwa. Waligundua kuwa yupo katika jimbo la Florida, na walipoendelea na uchunguzi zaidi, walibaini kuwa alikuwa katika hoteli moja katika fukwe maarufu ya Florida, na ndipo walipovamia hoteli hiyo na kumkamata kwa mara nyingine tena. Baada ya kesi yake kusikilizwa, Steven alihukumiwa kifungo cha miaka 40 gerezani kwa ubadhilifu pamoja na kutoroka gerezani. Kiuhalisia ni kwamba angeweza kupewa kifungo kidogo zaidi, Lakini changamoto ni kwamba jamaa aliamua kukubali makosa yake yote na kukubali hukumu hiyo bila ya kukata rufaa. Yaani hata waendesha mashtaka walishangazwa sana kukubali kwake kwa haraka mashtaka yake yote, kutokana na kuwa hukumu ya miaka 40 ilikuwa ni kubwa sana ikilinganishwa na makosa aliyokuwa nayo mshtakiwa wao. Steven hakupanga kutumikia kifungo chote gerezani. Yaani hata wakati ambapo kesi yake ilipoanza kusikilizwa, alikuwa tayari ameshajua ya kwamba atatoroka tena, haijalishi njia gani atakayotumia. Hata hivyo, wakati huu hawakumrudisha katika gereza la Harris County na badala yake walimhamishia katika gereza lenye ulinzi mkali zaidi lililokuwa katika jimbo la Texas. Mamlaka za gereza pamoja na wafanyakazi walikuwa wameshapewa tahadhari kwa mara nyingine juu ya uwezo wa Steven wa kudanganya na mbinu zake za kipekee ambazo amekuwa akizitumia, hivyo walitakiwa kumweka kwenye uangalizi maalum. Lakini kutokana na ugumu wa kutoroka pamoja na ulinzi mkali katika gereza hili, kulizifanya mamlaka ndani ya gereza kuamini ya kwamba kila kitu kilikuwa sawa na hivyo itakuwa ni ngumu kwake kutoroka kwa mara nyingine. Kwa upande mwingine, Steven alikuwa akiendelea kutafakari mbinu mpya atakayoitumia kuweza kutoroka gerezani, ambapo alikuwa akiangalia na kufuatilia namna mambo yanavyoendeshwa ndani ya gereza ili kutafuta upenyo utakaomwezesha kufanikisha mchakato wake. Aligundua uwepo wa kitengo cha afya ndani ya gereza, ambapo madaktari wote pamoja na manesi walikuwa wakivaa mavazi ya bluu na kijani ambayo ukiacha rangi zake yalikuwa hayafanani kabisa na ya walinzi wa gereza. Steven aliumiza kichwa kweli kweli ni namna gani anaweza kubadili mavazi yake ili yaweze kufanana na wafanyakazi wa kitengo cha afya. Baada ya muda mwingi wa mipango, hatimaye ukafika wakati wa kuweza kutekeleza mpango wake ambao aliamini ya kwamba unaweza kumfanya kufanikisha shauku yake ya kutoroka gerezani. Asubuhi ya Disemba 13 mwaka 1996, Mwamba Steven alikuwa ametumia dai kubadili rangi ya moja ya nguo zake za gereza ili kufanana na zile wanazovaa madaktari na manesi. Sasa asubuhi hiyo alivaa nguo hizo kwa ndani na kisha juu yake kuvaa zile za wafungwa na akaelekea kwenye chumba cha chai majira ya saa 10 alfajiri. Baada ya kupata chai, alisogea katika eneo ambalo limejificha kiasi cha kutokuonekana na kamera za gereza, eneo ambalo tayari alikuwa ameshalifahamu tangu mwanzoni kabisa. Kisha akavua nguo za juu zilizokuwa za gereza na kubakiwa na zile zinazofanana na wafanyakazi wa afya. Alitembea kwa kujiamini kabisa hadi eneo la walinzi. Kwa muda mrefu Steven alikuwa akifuatilia eneo hili kwa muda, ambapo aligundua ya kwamba walinzi wengi hasa wanawake walikuwa wakitumia muda mwingi kuongea na simu bila kuwa na umakini wowote wa mazingira wanayolinda. Huku akijiamini kweli kweli, alifika katika chumba cha walinzi na kumsalimu kupitia upande wa kioo na kisha kumshawishi kumfungulia mlango. Mambo yakatiki bwana. Mlinzi yule mwanamke alibonyeza kitufe na mlango wa ukafunguka. Steven akatoka nje ya gereza na kwa mara ya tatu akawa mtu huru. Steven akafanikiwa kutoka nje ya gereza na hapa akawa huru tena kwa mara nyingine. Hata hivyo, alifahamu ya kuwa anapaswa kuondoka eneo hilo haraka iwezekanavyo kabla ya mamlaka za gereza kugundua kuwa ametoroka. Alimfuata mmoja wa raia ili kumsogeza mbali na eneo la gereza. Jamaa huyo alimwacha umbali kadhaa kutoka eneo la gereza na kisha Steven alielekea katika moja ya nyumba ambapo alipofika alimweleza mwenye nyumba kuwa yeye ni daktari anayefanya kazi katika gereza na alimweleza kwamba alitumia pombe nyingi zilizopelekea kugonga gari lake na hivyo hataki mamlaka za gereza kufahamu. Alimwomba msaada amwendeshe aelekee nyumbani. Basi jamaa alimsogeza hadi katika mji wa karibu ambapo Steven alichukua taksi. Alimweleza dereva wa taksi ya kwamba yeye ni daktari wa upasuaji katika moja ya hospitali zilizokuwa katika jiji la Texas na ameitwa kwenye dharura na anahitaji kuwahishwa kwa mwendo mkali. Kumbe fiksi tu bwana. Sasa baada ya kufika katika hospitali hiyo, Steven alimweleza jamaa wa taksi amsubiri nje ili aweze kumchukulia fedha ya nauli kwenye ofisi yake. E bwana e, dereva taksi akawa anasubiri nje, lakini baada ya Steven kuingia katika geti hakurudi tena na hakujulikana alikoelekea. Hivyo Steven akafanikiwa kutoroka kwa mara ya tatu gerezani, huku akiacha mamlaka zikiwa na mshangao kwa mara nyingine. Huku wakiwa wamejipanga kumkamata tena na kumfikisha kwenye vyombo vya usalama, waliamua kumtumia special agent kumfuatilia bwana Steven. Jina la ajenti huyu lilikuwa ni Terry Capps. Terry alikuwa ni kiongozi wa kitengo cha operesheni maalum ndani ya gereza. Sasa kutoroka kwa Steven katika gereza lenye ulinzi mkali kiasi hiki ilikuwa ni kama tusi katika kitengo chake. Terry alitaka kurudisha hadhi ya kitengo chake na kuhakikisha kwamba anamkamata Steven kwa mara nyingine. Alikuwa akifahamu vizuri kabisa juu ya uwezo wa Steven wa kutapeli pamoja na kudanganya, hivyo alikuwa akifahamu ya kuwa kumkamata haiwezi kuwa kazi rahisi hata kidogo. Terry aliamua kuunda kikosi maalum ambacho lengo lake ni kumkamata Steven pekee. Sehemu yao ya kwanza ilikuwa katika mji uliokuwa karibu na gereza uliofahamika kama Huntsville. Hata hivyo, Steven hakuwa kabisa katika eneo hilo ama karibu na eneo hilo. Wakati huu bwana Steven alikuwa amekita kambi katika mji mmoja ufahamikao kama Biloxi ulioko katika jimbo la Mississippi, eneo ambalo alikuwa na uwezo wa kucheza kamari na kujipatia kipato cha kuishi. Terry na kikosi chake walifanya kazi usiku na mchana kumtafuta Steven na hatimaye walifanikiwa kumpata mmoja wa watu waliokuwa wakiwasiliana na Steve, na mwishowe walifahamia kuwa Steve alikuwa katika mji wa Biloxi katika jimbo la Mississippi. Ndani ya muda mfupi, Terry aliwasiliana na mkuu wa polisi katika mji huo na kumtumia picha ya Steve. Cha kushangaza ni kuwa kukamatwa kwa Steve hakukuchukua muda mrefu. Isivyo bahati, mkuu wa polisi katika mji huo alikutana na Steve mtaani bila kutarajia na kumtambua kutokana na picha alizokuwa ametumiwa na Terry. E bwana e, kweli siku ya kufanyani miti yote huteleza. Imagine tu kati ya watu wote katikati ya mji huo ambao Steve angekutana nao, eti akaishia kukutana na mkuu wa polisi aliyekuwa ameshikilia picha yake. Hatimaye, kwa mara nyingine tena, Steven alijikuta mikononi mwa vyombo vya usalama na alipelekwa katika gereza la Texas kutumikia kifungo chake kwa mara nyingine tena. Wakati huu alimuongezea adhabu ya miaka 5 katika kifungo chake, na hivyo akawa na jumla ya kifungo cha miaka 45 gerezani, na wakaondoa kabisa nafasi yoyote ya kupunguziwa kifungo. Huwezi kuamini kabisa, Steven bado alijua ya kwamba hawezi kutulia kabisa gerezani hadi pale atakapoweza kupata njia mpya ya kutoroka gerezani hapo. Lakini wakati huu ulinzi na uangalizi wake uliwekwa mkali zaidi, hivyo kufanya kuonekana ya kwamba ni vigumu kwa jamaa huyu kufanikiwa kutoroka kwa mara ya nne gerezani. Steven akaja na mpango wa kutoroka gerezani bwana, mpango ambao utahitaji jitihada kubwa ili uweze kufanikiwa. Katika gereza hilo kulikuwa na utaratibu wa kuwapunguzia kifungo wafungwa waliokuwa wakisumbuliwa na magonjwa hatari na waliokuwa na hali mbaya ya kiafya. Steven alitumia mwanya huo kuwadanganya maafisa wa gereza ya kwamba yeye ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Hii ilikuwa ni moja ya mipango migumu kabisa uliokuwa unahitaji jitihada kubwa. Kitu cha kwanza alichokifanya ilikuwa ni kuwa chakula na kisha alijilazimisha kutapika ili kuwafanya viongozi wa gereza kuamini ya kwamba hizi ndizo dalili za ukimwi zinaanza kuonekana na hivyo yuko katika kipindi kibaya zaidi cha ugonjwa huu. Jamaa akakonda kweli kweli, lakini pia alifanikiwa kudanganya juu ya rekodi zake za matibabu, ambapo alimhonga mmoja wa wafanyakazi katika kitengo cha afya cha gereza aliyebadili rekodi zake na kuonyesha kuwa Steven alikuwa na ugonjwa wa ukimwi. Sasa rekodi zinaonyesha ana ukimwi, lakini pia dalili zilikuwa zinaonyesha wazi kabisa. Kumbe ulikuwa ni mchongo bwana. Jamaa alikuwa ni next level. Yaani alijifanya anaumwa kwa muda wa miezi 8, na katika kipindi hiki hakuna daktari yeyote ndani ya gereza aliyefikiria kumfanyia vipimo vingine kwa kuwa walishawishika kutokana na rekodi alizokuwa nazo za matibabu. Lengo la Steven kufanya yote haya ilikuwa ni kuwaaminisha ya kwamba yuko mbioni kufariki kutokana na ugonjwa huo wa ukimwi ili wamruhusu kupewa kifungo cha nje ama kupelekwa kwenye nyumba ya uangalizi nje ya gereza. Steven akaenda mbali zaidi, akaamua kufake kupata koma bwana, yaani akajifanya amezirai ili kuaminisha ya kwamba alikuwa katika dakika za mwishoni kabisa kufariki dunia. Alichokifanya ni kuwa alikuwa akikusanya dawa alizokuwa akipewa siku zote, kisha akanywa zote kwa pamoja, jambo ambalo lilipelekea kupoteza fahamu na kukaa kwenye koma kwa siku 4 mfululizo. Baada ya mateso yote hayo, madaktari wa gereza walijiridhisha ya kwamba maisha ya Steven yalikuwa dakika za mwishoni kabisa kutokana na hali yake kuwa mbaya. Hatimaye waliamua kumpa parole na kumpeleka kwenye kituo cha uangalizi kilichokuwa katika jimbo la Texas nchini Marekani. Hawakujua kwamba jamaa huyu ana mpango mkubwa aliyekuwa akiutekeleza kipindi chote hicho. Sasa wakati huu bwana Steve alitengeneza namna ya kutoroka na kutokomea kabisa. Akiwa katika kituo cha uangalizi, Steven alipiga simu kwenye gereza lililokuwa na kujitambulisha kama Adam Ross, daktari aliyejikita na utafiti wa ugonjwa wa ukimwi, na kwamba anamhitaji mfungwa afahamikaye kama Steve Russell kwa ajili ya utafiti wa ugonjwa huo. Uongozi wa gereza ukawasiliana na kituo cha uangalizi alipokuwa Steven na kuruhusu aende kwa daktari huyo, bila ya kujua daktari mwenyewe waliokuwa wakiongea naye ni yeye mwenyewe mwamba Steven. Mchongo ukatiki bwana, na jamaa akawa huru tena kwa mara nyingine. Alichokifanya baada ya hapa ilikuwa ni next level, ambapo aliamua kufeki kifo chake mwenyewe na kutengeneza cheti feki cha kifo. Hapa akiwa anaamini ya kuwa akishatokomea hakuna mtu yeyote anaweza kumtafuta tena kwa kuwa inajulikana amefariki. Baada ya wiki kadhaa, mwili wake ukaanza kurejea kwenye afya kwa mara nyingine tena. Sasa ili kuweza kuishi, aliamua kurudi tena kwenye njia zake zile zile zilizomuingiza matatani. Alianza kutapeli na kudanganya kama alivyokuwa akifanya hapo mwanzoni. Wakati huu alitengeneza kitambulisho feki cha wakili, ambapo alifika katika moja ya stationery na kuomba atengenezewe kitambulisho hicho. Mmiliki wa stationery alionekana kumtilia mashaka bwana Steve, na baada ya kumaliza kuondoka nacho, mmiliki aliamua kupiga simu polisi na kuwajulisha juu ya tukio hilo, lakini pia alituma kopi ya kitambulisho alichomtengenezea Steve. Baada ya afisa yule kuona picha alizotumiwa, alipigwa na butwa. Anashangaa kumwona mtu ambaye anafanana kwa kiasi kikubwa na bwana Steven, mfungwa aliyefariki dunia. Hapa ni kufahamishe tu ya kwamba ulikuwa umeshapita mwaka mmoja tangu jamaa afeki kifo chake mwenyewe na kukwepa kifungo cha miaka 45 gerezani. Mkuu wa polisi katika jimbo la Texas aliamua kupiga simu katika gereza alilokuwa amefungwa Steven, ambapo alipewa taarifa ya kwamba Steven aliugua ugonjwa wa ukimwi mwaka mmoja uliopita, na hali yake ilivyoendelea kuwa mbaya, aliachiwa kwenda kwenye kituo cha uangalizi nje ya gereza, ambapo huko alifariki dunia muda mfupi. Kiongozi huyu aliendelea kuwa na mshangao zaidi, ambapo aliamua kutengeneza kikosi maalum kwa ajili ya kumfuatilia na kujua aliko ili aweze kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Sasa ili jamaa aweze kusurvive mtaani, kwa kuwa hakuwa na kazi, aliendelea kucheza michezo yake ya kitapeli, ambapo wakati mmoja alifika katika benki moja na kujifanya kuwa yeye ni bilionea anahitaji kupata mkopo wa dola za Kimarekani 75,000 ambazo ni karibu milioni 190 za Kitanzania. Hata hivyo, makamu mwenyekiti wa benki hiyo alipata wasiwasi kutokana na stori ya Steve. Hivyo akamwambia Steve amsubiri, kisha alivyoingia ndani tu akachukua simu na kuwapigia FBI. Baada ya kuona muda unasogea bila majibu wala kiongozi yule wa benki kurejea, bwana Steve aliishi kuna shida inaweza kutokea, ambapo mara moja akaamua kufanya jambo litakalowaondoa kwenye mchezo. Mara moja alifeki kupata stroke na kuanguka chini. Kisha gari ya wagonjwa ilipofika, akaondoka kiulaini kabisa katika benki hiyo, lakini bado alifikishwa hadi hospitali. Akiwa hospitali, aliwekwa chini ya uangalizi wa walinzi hadi pale FBI watakapofika ili kuchunguza juu ya kesi yake. Lakini mwamba Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiri na kutekeleza mambo. Huku akiwa ndani ya chumba cha hospitali na nje ya chumba kukiwa na walinzi kibao, alichukua simu ndani ya chumba chake na kupiga simu kwa uongozi wa hospitali huku akijifanya kuwa yeye ni afisa kutoka FBI. Aliwaeleza kuwa mgonjwa afahamikaye kama Steve, yaani yeye, aachiwe kwa kuwa wameshakamilisha uchunguzi wao na hahusiki kwenye kesi yoyote. Bwana ye, Steve akapenya na kutoroka kwa mara nyingine bila kukamatwa. Baada ya maafisa wa FBI kufika katika hospitali hiyo, walielezwa na uongozi wa hospitali ya kwamba wamepokea maelekezo kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kama FBI ya kwamba wamwachie bwana Steve. Jamaa wakashangaa kweli kweli kwa kuwa hakuna mtu yeyote yule aliyepiga simu katika uongozi wa hospitali hiyo. Walianza kumfuatilia katika hoteli mbalimbali katika mji wa Dallas na waligundua kuwa amekuwa akihamahama katika hoteli mbalimbali. Wakati wa uchunguzi wao, walifanikiwa kupata kampuni moja ya bima ambayo Steve alikuwa akiwasiliana nayo na kuwatumia dokumenti feki kupitia barua. Kufuatia anwani, walifanikiwa kufahamu sehemu ambayo Steve alikuwa amejificha ndani ya jiji la Texas. Waliomba msaada kutoka kwa polisi wa eneo hilo kushirikiana nao ili kuweza kumkamata bwana Steve. Kabla ya kutekeleza mpango huo, isivyo bahati, maafisa wawili wa FBI walikutana na Steve mtaani na kwa urahisi kabisa wakamkamata na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria kwa mara nyingine tena. Wakati huu ilikuwa ni kivumbi kweli kweli. Baada ya muda mrefu wa kuwadharaulisha mamlaka za ulinzi za Marekani, basi waliamua kumfanya kuwa mfano kwa kumpa adhabu kali kweli kweli. Kwanza alipewa kifungo cha miaka 141 gerezani bila ya kuwa na chansi yoyote ya kupunguziwa kifungo ama kupewa kifungo cha nje. Zaidi ya hapo, alipelekwa katika gereza lenye ulinzi mkali zaidi, gereza lililowahifadhi wahalifu na wauaji hatari zaidi duniani, licha ya kuwa uhalifu wa Steve haukuwahi kuhusisha vurugu, kuumiza watu ama kumwaga damu. Katika gereza hili wafungwa hukaa saa 23 ndani ya sero zao na saa moja pekee ndiyo ambayo wanaitumia kwa ajili ya mazoezi pamoja na usafi wao wenyewe. Tangu mwaka 1998 hadi leo hii, bado Steven anaendelea kutumikia kifungo chake cha miaka 144 katika gereza hili, huku chansi ya kutoroka kwa mbinu alizotumia hapo awali ikiwa ni ndogo kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Unadhani Steven anaweza tena kutoroka kwa mara nyingine? Niandikie katika upande wa comment hapo chini. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya.